Songa huko ndugu yetu.
Sawa.
Face huku.
Asante sana Bwana Spika. Mimi nikianza kuzungumza nitaanza na mada ya Omosh ya kwamba maandamano isitishwe ama maandamano iendelee. Mimi nasema maandamano iendelee hata usiku na mchana. Sababu ni moja. Maandamano iko kwa constitution. Unless tunataka kususpend constitution yenye tuko nayo Kenya, ndio tunaweza sema maandamano isitishwe leo. Nikiendelea kwa mada ya pili ya wanasiasa wetu ambao ni akina Babu Owino na Maraga na wale wote ambao wametishiwa kwamba watashikwa. Mi nasema hiyo sio sheria nzuri, maana yake kama wameenda na hawajaribu kitu ya mtu town, hiyo haina shida. Lakini kwa wale wenye walienda na wakaharibu mali ya watu, wafuate sheria yenye inafaa. Mr. Speaker, hata mimi nikiwa hapa nilikuwa hiyo town, lakini saa maandamano ni kabla jua haijatua. So wakati jua imetua, kama we bado uko town ukapatikana ndani ya shopping, sijui kwa supermarket unafanya shopping bila pesa, we beba tu mzigo wako.
Hapo ni ukweli, hapo ni ukweli.
Mr. Speaker, nikienda kwa neno la pili, mimi kama Mjaluo nimekuja kugundua kumbe sisi Wajaluo kutokata hiyo ngozi tunazungumzia, kumbe ina manufaa. Wale watu wamekata ngozi wameleta hasara Nairobi mbaya sana, sio hasara kidogo. So hiyo mambo ya ngozi na kutokuwa na ngozi kuanzia leo iishe. Mtu mwenye anataka kwenda kuandamana andamane, juu ni haki ya kila mwana Kenya kwenda kuandamana. Tusiwe tukiandamana kama Wajaluo tunaambiwa tumeharibu biashara, tumefanya 1 2 3. Maana yake jana kila mtu aliharibu mali yenye iliharibiwa ni watu wengi. Mimi mada zingine sitazungumzia, hiyo ndio mada nitawachia kwa leo.